Jambo msikilizaji, anayezungumza nawe ni Senior Pastor Mutuma na kukaribisha katika fundisho la muhimu sana ambalo linayahusu mambo 10 yaletayo upendo nyumbani. Mambo hayo ikiwa kina baba na kina mama watayazingatia vema, yatasaidia umoja na upendo kudumu nyumbani. Hebu nianze na jambo la kwanza. Ili kufanya nyumba iwe bora na upendo uweze kudumu na utengano upotee, ni bora kila mmoja amuone mwenzi wake kuwa bora kuliko wengine wote. Ya kwamba ikiwa ni mwanamume amuone mkewe akiwa bora kuliko wengine wote, na ikiwa ni mwanamke amuone mumewe akiwa bora kuliko wengine wote. Napenda nikueleze ya kwamba Biblia inatueleza ya kwamba kile ambacho kinaweza kufanya mtu kuharibu umoja wa ndoa ni kosa moja ambalo linapatikana katika waraka wa kwanza wa Yohana. Waraka wa kwanza wa Yohana sura ni ile ya pili, waraka wa kwanza wa Yohana sura ya pili mstari wa 16 inasema yafuatayo: maana kila kilichomo duniani, yaani tamaa ya mwili na tamaa ya macho na kiburi cha uzima, havitokani na Baba, bali vyatokana na dunia. Ni ya kwamba kile ambacho kingesababisha mume au mke kutomuona mwenzake akiwa bora ni kitu hiki kinaitwa tamaa. Tamaa ya macho na tamaa ya mwili pamoja na kiburi. Napenda nikueleze ya kwamba macho yakiona kitu ni ya tamani, yanapelekea mawazo kufikiria juu ya kitu hicho. Hebu niseme ya kwamba kule kuona mara nyingi kusipoangaliwa kunaweza peleka mtu katika hatari. Na ni kweli, tunapoingia katika Biblia nitakutajia tu mafungu ambayo yatakusaidia kuelewa hatari ya kuona. Kitabu kiitwacho Waamuzi 16 mstari wa 15 mpaka 21, tunamuona Samsoni baada ya kushauriwa na wazazi wake akakataa kwamba ajiepushe na wanawake wa mataifa mengine. Alipokataa ushauri huo, tunaona ya kwamba alimuona mwanamke ambaye aliitwa Delila akamtamani. Na baada ya kumtamani, tunakuja kuona ya kwamba jambo hilo lilimpelekea yeye kung'olewa macho yake yote mawili. Angalia uone, tamaa ilifanya yeye kung'olewa macho yake. Sio hilo tu. Tukienda katika Samueli wa pili sura ya 11 fungu la 2, tunamuona Daudi na yeye akamuona mwanamke akioga, akamtamani na akatumana yule mwanamke aletwe kwake. Na Biblia inatueleza ya kwamba alipoletwa kwake akalala naye, akashika mimba, na yule mwanamke akatumana kwake kumwambia ameshika mimba. Ndiyo, Daudi alifanya mpango vile ataweza kufanya mume wa huyu mke aje kwake. Mwanaume huyo mwenye mke huyo aliitwa Uria na mwanamke aliitwa Bathsheba. Huyu mwanaume alipokataa kwenda kwa nyumba yake, maana Daudi alidhani ya kwamba akienda kwake mwanamke wake au mkewe akionekana na mimba itafikiriwa kwamba ni ya huyu mumewe Uria. Lakini kwa kupupisa mambo ni ya kwamba hatimaye Daudi alifanya mpango, Uria akauliwa na akachukua yule mwanamke.
Na ndipo neno la Mungu likamwendea Daudi kupitia kwa kinywa cha nabii wa Mungu Nathan, akaambiwa kwa sababu ya vile umeua Uria, hata wewe upanga hautaondoka nyumbani mwako. Na ni kweli, tukisoma katika Samueli wa pili 13:23 hadi 31, tunaona mtoto wa Daudi Absalomu alikuja kuua nduguye Amnoni, na neno lile lililotabiriwa na nabii wa Mungu likaweza kutimia. Ni adhabu gani tena Daudi alipata? Samueli wa pili sura ya 12 mstari wa 15 hadi 18, tunaona ya kwamba yule mtoto aliyezaliwa na Daudi kupitia huyu mke wa Uria, Mungu aliweza kumuua. Nataka nikuambie ya kwamba tusipolinda macho yetu, ndoa zetu hazitaweza kusimama. Hivyo ni vema kulinda macho. Nakumbuka mwanamume mwingine kule Nairobi, alikuwa ni mtu mwenye kazi kubwa. Mara nyingi alikuwa anaenda nchi za ng'ambo. Alipokuja nyumbani akapata mkewe ameajiri mendi mrembo, akatamani yule mendi. Kwa nini? Maana alisahau ya kwamba hata mkewe ni mrembo, alikuwa amesahau. Basi kwa kifupi ni ya kwamba akawa anarudi masaa ya mchana, akalala na yule binti. Kumbe yule binti naye alikuwa na ukimwi, na mzee huyu naye alikuwa na kijana alikuwa college, akapendana na huyu binti na yeye alikuwa anaishi naye. Na hivyo ikawa ya kwamba huyo mzee ataambukizwa ukimwi, kijana wake ataambukizwa ukimwi. Nakumbuka pia kama mzee alipatwa na ukimwi, hata mkewe alipatwa na ukimwi. Kwa hivyo familia hiyo ikaangamia. Kwa sababu gani? Kwa sababu ya tamaa ya macho. Na ndio sababu nataka nikueleze ya kwamba tukitaka nyumba zetu zisimame, wewe mume ukitaka nyumba yako isimame vema, usiruhusu macho yako kuangalia mwingine nje. Ebu macho yako yasindi kuona mkeo ni bora na ni mrembo zaidi ya wengine. Na wewe mke usindi kuona ya kwamba mumeo ni bora na ni mwema zaidi ya wengine wote. Lakini sasa tunawezaje kuepukana na jambo hili? Enda pamoja nami katika kitabu cha Ayubu, kitabu cha Ayubu sura ya 31 fungu la kwanza, anasema naliagana na macho yangu, basi nawezaye kumwangalia msichana? Ni vizuri kila mwanamume, kila mwanamke aagane na macho yake. Aseme, macho yangu, sitaki uangalie kitu kibaya, sitaki uangalie jambo ambalo litabomoa ndoa yangu au nyumba yangu. Basi tunamwona mtu mmoja katika Biblia ambaye tunapata mfano bora kwake, ingawa kuna wakati alikuwa ameasi, baadaye alipoelewa amekosea na akagaidi. Tunamuona Suleimani katika Wimbo Ulio Bora sura ya 4 fungu la kwanza mpaka 5 akisifu mkewe, akimwambia, akisifu fungu la kwanza, yani Wimbo Ulio Bora 4 fungu la kwanza, anasifu macho yake, nywele zake. Fungu la pili anasifu meno yake. Fungu la tatu anasifu midomo ya mkewe na masavu ya mkewe. Fungu la 4 anasifu singo. Fungu la 5 anasifu maziwa au matiti ya mkewe. Nakumbuka kuna mwalimu fulani alikuwa anafunza shule fulani akiwa na mkewe, wote wawili walikuwa ni walimu. Mwalimu huyu mwanaume aligusa matiti ya mwanafunzi msichana, na jambo hilo likamfanya kufutwa kazi. Kwa nini? Alisahau hata mkewe ana matiti. Kwa hivyo ili mwanaume yeyote aweze kulinda nyumba yake, inampasa kulinda macho yake. Asisahau ya kwamba mkewe alipompenda wakati wa ujanani alikuwa ni mrembo. Ni vizuri kila mtu kukumbuka alivyoona mwenzi wake siku ile ya kwanza, hata wiki ile ya kwanza. Kumbuka, usisahau. Siku utakaposahau urembo wa mkeo au vile mumeo alivyo mzuri, hapo ndipo utamuona mwingine nje ambaye atakufanya kuharibu mboma yako. Tukiangalia Wimbo Ulio Bora sura ya kwanza fungu la 8, tunaona Suleimani akimwambia mkewe ya kwamba wewe uliye mzuri katika wanawake. Kwa hivyo ni vizuri kila mtu asifu mkewe. Wewe mwanaume sifu mkeo, muone ya kwamba yeye ndio bora zaidi ya wanawake wote. Maana kama sivyo ilivyo, mbona ukamchukua? Ulimuoa kwa sababu alikuwa mwema. Ni nini na kufanya uone mwingine? Ni kwa sababu ya kosa la kusahau. Usisahau uzuri na urembo wa mkeo. Alafu ili kulinda ndoa isivunjike, ni jambo gani tena tunatakiwa kufanya? Mithali 4 mstari wa 23 inasema, linda moyo wako, linda, ulinde moyo wako.
Mithali 5:15 mpaka 20 inamwambia mwanaume, unywe maji ya birika lako mwenyewe. Unywe maji ya birika lako mwenyewe. Birika hilo ni mfano wa mwanamke. Tosheka na mke wako. Ndivyo Biblia inavyomwambia mwanamume yeyote kwamba atosheke na mkewe na asikubali kukumbatia kifua cha mwanamke mgeni. Ndivyo tunasoma kwa Mithali 5:20. Na tena inasema mstari wa 18, Mithali 5 inasema, chemsemi yako ibarikiwe, nawe umfurahie mke wa ujana wako. Ni ayala apendaye na paa apendezaye, kwamba kila mwanaume amfurahie mkewe, asitamani mwingine. Tamaa ya macho ndiyo inafanya nyumba nyingi kuweza kuharibika. Je, Biblia inasemaje kuhusu mwanaume ambaye huenda kwa mke wa jirani wake? Katika Mithali 6 mstari wa 28 inasema, je, mtu aweza kukanyanga makaa ya moto na nyayo zake zisiungue? Ndivyo alivyo aingiaye kwa mke wa jirani yake. Kila mtu amguzaye huyo atakuwa na hatia. Kwamba kila mwanaume ajitahadharishe na wanawake wa wenyewe, kwa sababu mwanaume kwenda kwa mwanamke wenyewe ni kama kukanyanga makaa. Hebu Mungu aweze kukusaidia mpendwa, uweze kujilinda, kulinda macho yako yasikuingize kwenye mabaya. Asante, nitaachia hapo nikiamini Mungu akinisaidia tena nitaeleza juu ya jambo la pili.